Hello guys, it's your boy Albert na leo nimepatana na msanii mtaa yetu unaitwa
Anaitwa Dimani Classic.
Dimani Classic.
Yeah.
Una deal na ngoma gani, Dimani?
Ah, mi ni yule wa kiroho gospel.
Gospel.
Yeah.
Na before uanze gospel ulikuwa unapiga love songs sana hii mtaa, ulikuwa unajulikana na ngoma zako. Kwani kuliendaje?
Vile nimesema mi ni wa kiroho, tuseme niliamua nikaona God ndo unisaidia kila kitu, ndo amenipa favor ya kuimba, so lazima nimweke first priority kwanza.
Oh, first priority. Hiyo iko fiti. Na Dimani Classic, kwa wale wa kujua ulianzia wapi?
Ya mziki nimeuanza kitambo kidogo, na nilikuwa naufanya tu kama wasanii wengine, ile tu kutoa wimbo unaleta wanapigisha 1 2 3 mtaa ukutambue, lakini seriously nimeanza 2019, yeah, nikishavuka gospel.
Oh, 2019. So far umefanya ngoma ngapi hivi?
Yeah, nina ngoma nne za Injili, yeah, na kuna zingine hapa chini mingi sana zijatoka, lakini zinakuja pia.
Oh, usha upload content yako YouTube?
Yeah. Iko na inafanya poa sana, imekuwa like 2 weeks ago tumeweka ngoma inaitwa Imani Yangu, ile "Oga straighten up my faith, Oga you are the best of my best, Oga imbula undishinga iwe undenyanga mumoyo kwancheni iwe." Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana na imependwa sana na natumai mtazidi kuwa na huo upendo nikiupload vitu zingine.
So Dimani Classic, plan zako ni gani kwa hii muziki?
Ya plan zangu nawaza kwanza, nikiangalia nyumbani kwetu magharibi, mziki wetu kwanza uende juu, utambulike. Alafu nikitoka nyumbani ni Kenya, so nitakuwa naimba ile lugha kila mtu ananielewa. Saa hii nachanganya kidogo lugha ya nyumbani, at least pia nao wasione ni kama nimewatenga ama nini, lakini napanga niinue hata mziki pia wa Kenya uende mbali zaidi. Sisemi kwamba uko chini, lakini upite kile kiwango ambao upo.
Oh, lugha umeanza na ngoma za nyumbani, lugha za nyumbani.
Yeah, mostly naimba Kiswahili, Kizungu nachanganya, lakini nahakikisha nimewatambua watu wa nyumbani na japo hata na sentence moja tu bwana. From east to west, Ingo is the best, wanasemaga hivyo.
Hapo ushasema mkuu, ushasema. So nikuulize hii content yako, challenges gani una face sana kwa muziki wako?
Okay, sana sana ilikuwa upande wa recording, ila Mungu akanijalia, alileta wasaidizi hapa na pale. Kwa sasa labda niseme mambo iko sawa, ni ile tu watu kukuambia "Oh, ulikuwa unafanya hizi, siku hizi unafanya hizi," but nilikuwa naambia God, wewe ndo umeniumba na ukaniweka kwa hii dunia ukanipa hiki kipaji. Wengine wanasema haina do nini, nikaambia God, wacha nisimame na wewe nione kama utaniaibisha, na ninaona iko na kila kitu, nakula na kunywa, ukiangalia nimevaa hizi vitu ni pesa bro.
Unaona eh?
Yeah.
Saa challenge nini? Future plans zako ni gani kwa hii muziki?
I think ni kusaidia tu wasanii wenzangu sana sana.
Oh, kusaidiana na artist mgani unaangalia unaona nataka sana kuwa na artist kama huyu?
Bado nilikuwa naangalia, lakini watu husema nimeangalia Guardian Angel, ingawa mi sina uhakika ya maana bado nilikuwa naangalia, ila ndo Mr President anafanya vizuri, anatuwakilisha.
Na ngoma gani sana ya Guardian Angel na kubamba ile una feel lenyewe hii nayo lazima?
Hii jamaa hunibamba na ngoma zake zote, lakini kuna hii ameimba juzi, ilikuwa inaitwaje? Nangojea, nangojea.
Nangojea.
Yeah.
Unaweza imba?
Yeah, nangoja nazidi kwa imani, ipo siku itafika. Yeah.
Ah, yuko fiti. Vile umesikia content nini, msanii wetu hapa hivi anaitwa Classic. Naendelea kumsikiza na tunaendelea kumhoji tukipate kujua vile anaendelea.